Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
E bana, tuko Shish Food mapema kabisa. Leo ndo ile siku ambayo yeye anasherehekea kumbukumbu ya siku yake ya kuzaliwa na ametoa ofa kwa wateja wake kuwapatia chakula bure ndani ya masaa mawili, watu watakula bure hapa. Mume wake yuko hapa, yeye yuko hapa, maandalizi yanaendelea na mengine mengi, lakini nimesikia mume ana surprise kwa ajili yake. Ni gani? Njoo, namuona yule Romi, namuona mtu anakuja, njoo.
Kwani
Jamani.
ndo mmeanza sasa hivi? Ndo kushakucha hivi.
Sasa mke wangu.
Eh? Huyu nani tena?
Nimetaka kuwa wa kwanza kukupa zawadi.
Ni huyu. Wewe waniache mimi naongea na mume wangu. Rami, jamani. Wewe mbona unafanya matukio haya sasa hizi mimi sijaoga.
Nimetaka kuwa wa kwanza kukupa zawadi.
Ndio umeamka?
Sijataka kuingiliana zawadi na watu.
Kwa hiyo ndio hiyo, kuna nyingine.
Nyingine zinakuja.
Asante jamani. Oh, thank you baby. Humu ndani kuna hela. Mbona kama nzito?
Nyingi sana.
Leo nisaidie.
Shilole, Shilole, birthday, birthday, birthday gift umepokea.
Ujumbe uko wapi?
Huu hapa, fungua soma.
Uko wapi?
Soma, umeandikiwa na wako eh.
Umo.
Msaidie kufungua, msaidie kufungua hapa Romi.
Jamani.
Soma Kiingereza hicho.
Inasema happy birthday to the love of my life. My confidant, my confidant and my greatest treasure. Has to lifetime of share joy and endless love. Happy birthday, hubby.
Happy tena wife.
Si nimeona hapa.
Hii ni from
Far from your hubby. Oh my God. Thank you.
Na keki imeandikwaje?
Iko leta na imeandikwa na yenyewe.
Uko hujaona?
He, mbona mambo mengi? Na keki imeandikwa happy birthday Shish baby my wife. Oh baby, come on. Kiss me jamani. Mwah. Oh, so lovely.
Umejisikiaje mume wako amekuwa mtu wa kwanza wa mwanzoni kukupatia zawadi ya birthday siku ya leo?
I'm so happy. Nimefurahi.
Hukutegemea.
Sema la ajabu, kwani umenisurprise namna hii? Hata watu hawajaanza kula lunch.
Umependa hujapenda?
Nimependa sana. Mazuri.
Unapenda surprise lakini Shilole.
Sana. Thank you baby.
Yeah.
Are you sure?
Hii inaitwa hii hapa ni trailer.
Mseme mapema sije nikazimia. Kuna mambo mengine yanakuja.
Obvious, yeah.
Sasa mbona hujasema?
Sasa
Sasa surprise inasemwa vipi tena Shilole?
Okay. Asanteni jamani. Haya, nimeanza kupokea zawadi kutoka kwa my husband.
Ndo mtu wa kwanza kukupa zawadi, si ndio eh?
Eh? Umebeba vidonge vya pressure. Leo amebeba vidonge vya pressure in case for anything. By the way, thank you so much. Asante mme wangu.
nakupenda sana mke wangu.
Una lolote mwambie kwenye mic.
Mimi namwambia tu kama nampenda sana. Nakupenda sana mke wangu.
Hichi ulichokifanya ni umeshauriwa na mtu, uliwaza, uliumiza kichwa kwa kiasi gani kuamua kufanya kitu cha namna hii?
Ano, niliwaza kwa sababu unajua mke wangu ni mtu anayejulikana sana. Kwa hiyo najua zawadi zitakuwa nyingi. Kwa hiyo nikatamani angalau nitangulize mimi wa kwanza kabla ya mtu yoyote. Afu kama kuna zingine mbele kabla hiyo nyingine haijafika.
Okay. Ulijua ni anapenda maua ama uliuliza ama yani kwa nini umefanya maua keki?
Yeye mwenyewe ukiangalia Shifudi hapa tunaona maua ni mengi. Anapenda sana maua.
Bwana bwana bwana.
Na zawadi nyingine ambayo unajua anapenda sana sana nini?
Hela.
Hela.
Ndio maana
Tutegemea utamtunza.
Kwa hiyo tutegemee hela. Tutegemee hela.
na ndio zawadi hiyo inayokuja baadaye au?
Obvious ni hela tu. Sasa utampata na nini? Ni hela tu.
Shishi, umepewa maua.
Napenda hela.
Eh?
Napenda hela.
Eh.
Hey, kwa sababu napenda pia nazitafuta pia. Kwa hiyo napenda pesa. I need money. Mje na zawadi za pesa.
Aha.
Na sitaki vitu vya Kariakoo, nataka zawadi za maana.
Unachagua na zawadi birthday girl.
Nipeni zawadi za maana, niwe naikumbuka kumbukumbu. Kama hivi mume wangu kaniletea ua zuri, huyu yeye ni mume wangu. Nimefurahi, lakini na nyinyi pia niletee zawadi nzuri. Nasema dhahabu dhahabu nini?
Eh.
Walete.
Basi lakini tunakula kujigaragaza leo.
Sasa hivi kwani wewe Babu Jolijo?
Pilau nadhani tayari watu waanze kula tu jamani.
Umesema watu watakula bure leo hapa.
Watu wanakula bure kuanzia saa 6 mpaka saa 8 kamili bure.
Kuna mtu kwenye Instagram amecomment anatoka Kibaha, amesema mimi naanza safari kutoka Kibaha.
Mwambie aje, yani hajachelewa bado, mapema sana. Ndio kwanza mambo yameanza.
Ndio.
Hii ni kwa sababu ya wateja wangu, kwa sababu ya mashabiki zangu, wale watu ambao wengine wako mbali watamani kufika Shishi Food, leo ndio muda wao. Masaa ni mawili nimewapa ya kula bure. Kwa hiyo wanakula pa pilau nyama hatari leo. Jamani. Can't believe it.
Basi sawa, enjoy birthday yako.
Haya. Thank you so much jamani. Tunaendelea kupokea zawadi. Zawadi ni muhimu. Zawadi, usije tu hapa bila zawadi, njoo na zawadi hata ya pipi. Show love of me.
Okay.
Yes.
Waandishi tu ndo waje na zawadi.
Ah, we nimesemaje jana? Jana nimekwambiaje? Jana nimekwambiaje nataka nini? Sasa wote media nataka zawadi.
Hadi media.
Watoto wangu pia na yenyewe.
Love for you.
Wameanza wageni. Jamani, hii nayo ni zawadi. Haya, nimeanza kutoa zawadi. Hawa ni wateja wangu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mina sana.
Unampenda? Unampa zawadi ya nini?
Chocolate Dairyland.
Thank you.
Lakini Shilole amesema yeye anapenda hela, anataka kuletewa zawadi za hela.
Huu ni mwanzo.
Sasa zawadi ni zawadi.
Ah, huu ni mwanzo eh?
Huu ni mwanzo.
Ah.
Yeah.
Bwana, naona kuna wageni wengine wameingia hapa.
Ameingia. Ngoja tuwape nafasi.